Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Pale Onana tukasikia kama akasema Miquissone. Akasema
Baya, nilikuwa ndio maana nimefanya hivi, nilikuwa nakusubiri mwishoni umalize. Kuna mtu mmoja anaitwa Uchidachi Konde Boy. Usajili tumeshafikisha wachezaji 12. Katika hao wachezaji 12, na maana nafasi zimeshatosha. Kwa hiyo ina maana kwa kuwa usajili unaendelea, nakupa sasa hapa exclusive interview ya za ndani kabisa. Hii sijaitoa popote, ni za ndani.
Za ndani.
Kuna ofa moja imekuja, ofa moja nzuri sana ya bilioni 1 na milioni 500 ya Pape Ousmane Sakho. Ni ofa moja nzuri sana, tumeona hii tusiache. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho muda si mrefu viongozi wataenda kumwaga kwa ofa hii ambayo ilikuwa kubwa sana. Lakini pia hata hivyo ndo maana yake.
Kwa Sakho anaondoka.
Kwa hiyo hilo sio la kuuliza, unapigia mstari. Kama viongozi, kwa sababu ile ofa iko mezani, kama viongozi watapenda ataondoka. Lakini kingine ni Peter Banda, kuna timu fulani sihitaji kwa sababu ya mambo ya kimikataba, bado mambo hayajawa sawa, ataenda kwa mkopo kama mambo yakiwa vizuri. Kwa hiyo kutakuwa kuna nafasi mbili, nafasi katika hizo mbili, nafasi moja ya goalkeeper na nyingine sasa ni ya Uchidachi, ukichimama nchale ukikimbia nchale.
Ya Luis. Kurudi kwa Miquissone ndani ya Simba kama kurudi kwa Miquissone na usajili ambao Simba ameufanya.
Mtani atatapika msimu uje huu, msimu huu. Yes.
Simba ijayo, Simba mpya unaiona vipi katika ligi lakini pia michuano ya kimataifa?
Ndio maana nakwambia yale mambo yote ambayo tuliyoyakosa msimu uliopita, msimu huu ni wa kwetu. Na wa kwetu anakujaje? Hayajaja kibahati mbaya, anakuja kwa kusajili wachezaji wenye level kubwa kama huu. Miquissone anatoka Al Ahly, club namba 1 Afrika kwa ubora na duniani ni timu ambayo inasifika. Kwa hiyo sisi tunabisha hodi kwa ma MVP na kwenye zile club kubwa ambazo dunia inazitambua. Sasa labda wewe ni ulize mtani kamsajili mchezaji kutoka Maniema, sijui kuna timu inaitwa Maniema Sasa hiyo Maniema aniambie ni namba ngapi ya Afrika?
ya Kongo.
Jibu ni hapana. Kwa hiyo ndio maana nikwambie mtani kuna vitu fulani anawaficha. Huyu alioaga leo alikuwa kwa mkopo kwao. Mimi ndo nakupa za ndani sasa hizo hapo. Mimi nakupa za ndani. Mimi mtu nilimwambia Simba Day itakuwa tarehe 6, jezi zitazinduliwa tarehe 21, na mimi ni mtu ambaye nimeweka oda wa jezi nyingi sana, zikitoka niweze kunufaika na klabu yangu na nitauza shilingi 40,000 baada ya kurangua kwa 32,000. Kwa hiyo sasa niwaambie kabisa jezi ni tarehe 21, Simba Day ni tarehe 6. Wewe nikamwambia twende kwenye kikao. Nadhani kwenye kikao pale nikampa na hela 10,000 hapa. Kama litazungumzwa tofauti na hivyo chukua. Bahati nzuri ndugu yangu akasema, haya mambo unayapata wapi? Hapana, haya mambo yanakuja tu, unafuatilia na unatoa kitu ambacho kilicho bora zaidi. Kwa hiyo ndio maana ambacho mimi nachokwambia hichi ni kitu ambacho kilicho bora zaidi. Huyu mchezaji alikuwa kwa mkopo na kipengele ambacho kinachozungumzia kwamba hizo mimi nakupa za ndani babu, ni kwamba timu yoyote itayofika dau kubwa ile timu imruhusu kuondoka. Wewe si mchezaji wako, si una mkataba naye? Wewe unasema ni mchezaji wako, si una mkataba naye? Sasa kwa nini uanze hali ya kumbembeleza nini? Msubiri amalize mkataba ndo mambo mengine yaendelee. Lakini kwa kuthibitisha kama ana mkopo, wewe huyu ni mchezaji wako, lakini wewe ndio una yeye mwenyewe anakwambia, mimi nataka mshahara huu, mshahara huu. Na kulingana mtani ni dhaifu hali, sasa hivi jezi zake zimedoda. Sasa hivi katika tamasha lake anaamua aweke hivi. Wewe tangu umeiona ile taifa kuna VIP C1 C2, sikuwaibia watu huko, hakuna kitu cha namna hiyo. Kuna zile kadi zile sijui wanaita VIP laki ngapi walisema? 500,000. Wanakaa sasa pamoja bwana, hizi utachukua wewe, utachukua wewe, utachukua wewe kwa thamani ya 150,000. Lakini kule kwenye mtandao Andika nini sold out, kitu ambacho kile kile nilichowaza. Ndio maana mimi nakwambia, mimi nakupa za ndani. Kule yule pale alikuwa kwa mkopo, kwa hiyo ile timu itanufaika na watadanganywa wengi. Kwa mimi siwezi kudanganywa kwa sababu mimi nazijua sana za ndani. Watadanganywa wengi kwamba watapokea bilioni 1 na milioni 900, kitu ambacho ni uongo. Hiyo timu ndio itafaidika na mtani atafaidika pesa ndogo sana, chini ya milioni 200. Hilo halina shaka ndani yake. Hizo nazokupa ni za ndani. Kwa hiyo nimekupa za ndani tatu. Huyu jamaa alikuwa kwa mkopo, wala ni uongo, alikuwa sio mchezaji wao reality. Kwa hiyo na ameondoka. Hizo ni za ndani. Za ndani zingine nilizokupa ni Uchidachi wa kule anarejea unyamani pale, wala usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo hii ndio Simba Sports Club, ukubwa wa Simba, wanabuni vitu mbalimbali kwa ajili ya kuipatia mapato. Kwa hiyo hadi mimi mwenyewe ni kitu kinachonihusu, nitaishawishi familia yangu, nitamshawishi mke wangu Baby Zuu, mke mzuri dunia nzima. Mimi mke wangu ndio mke mzuri dunia nzima, nitamshawishi bwana, kuna jambo Simba wametoa nihadisie, kwa sababu mimi nipo huku, nitamhadisia bwana, mke wangu, hii Simba account hii itakuwezesha pale tutapokuwa tumepata matatizo, kwa sababu sisi mambo yetu ni ya kusafiri. Sisi tutapokuwa tumepata matatizo, Simba itatugharamia. Tutapokuwa tumejenga nyumba yetu kule Kigamboni, Simba kama mathalan imeungua, Simba itatugharamia. Kwa hiyo natural calamities zile zote, tetemeko la ardhi likitokea, tukiwa tumepata national catastrophe, tukawa tumekumbwa na hilo janga, Simba itatugharamia. Kwa hiyo ni vema tufungue. Mimi nishafungua, kwa hiyo ni mimi kumshawishi mama watoto ili na sisi tufaidike na Simba account. Kwa hiyo ninaweza kusema bila shaka mtani ana hali ngumu sana sasa hivi. Kwa sasa hivi nabuni vitu ambavyo vitaipa klabu yangu mapato makubwa, na pia nataka sasa hivi fainali ya klabu. Sitaki shirikisho. Shirikisho hapana, shirikisho nitahesabu ni mtu. Na sasa hivi nimechoshukuru Mungu, ukipigwa huku safari hamna tena ile nafasi ya pili. Yani watu nafasi ya pili huyo amepita, akaenda kukutana wale wakina Ranga Chivaviro, wakina Mvelase Makudubela, Scooby sijui nani huyo kapenya. Tarehe tunazindua jezi, tunaenda kuzindua mlima mkubwa Afrika, mlima Kilimanjaro. Ni mlima namba 1 Afrika na ni mlima namba 2 duniani ukiachana na Everest, unapata Kilimanjaro. Sasa basi, nachokupa za ndani ambazo ulizokuwa hujui, katika ulimwengu tuna sayari 9. Sayari ya kwanza inaitwa Mercury, ya pili inaitwa Venus, ya tatu inaitwa Earth, ya nne inaitwa Mars, ya tano inaitwa Jupiter, ya sita inaitwa Saturn, ya saba inaitwa Uranus, ya nane inaitwa Neptune, ya tisa inaitwa Pluto. Nimezipanga kulingana, si yani sio descending order, ascending order. Katika hizo sayari 9, sayari ya tatu inaitwa Earth, dunia. Dunia kuna mabara 7. Katika haya mabara 7 ni timu moja tu duniani, Simba Sports Club ambayo inapatikana Tanzania, imezindua jezi katika mlima mkubwa Afrika, mlima namba 2 duniani. Hiyo faida yake ni nini? Faida yake hatujajitangaza sisi wenyewe, tumejitangaza Simba Sports Club na tumejitangaza nini? Utalii wa Tanzania, Visit Tanzania. Ndio maana hata mashindano ya kimataifa sisi tulisema tunaiweka Tanzania mbele, hatutaki wenzetu, tunawaambia weka Tanzania mbele, wakaamua kuweka vifaa vya shoti, tukasema shauri yenu. Kwa hiyo sisi hapa Wizara ya Maliasili na Utalii itaenda kufaidika, Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni kupitia Balozi Pindi Chana na Mwinjuma Mwana FA tutaenda kufaidika. Bila shaka kuna kitu kinaitwa tourism attraction. Tourist wataangalia lile jambo, wakishaona watavutika. Wakishavutika tunaona nini? Source of income itakuja, foreign currency itakuja. Ndio yani importance za tourism. Form 2 si watu walisoma, hii ina maana haya mambo. Kwa hiyo watu sasa tumewarudisha sasa shule, tunapoenda kuzindua katika mlima mkubwa, faida zake ni hizo. Kwa hiyo hakuna timu yoyote duniani imefanya kitu kama hichi kama Simba Sports Club, na Simba Sports Club ni only one pekee. Kwa hiyo niwaambie Simba Sports Club tuendelee kubuni vitu vya namna pekee namna hii. Kwa hiyo mtani Watu wa kuiga. Tumeanzisha Simba, maana Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kuvaa viatu, wanafuata watani. Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kucheza na jezi, anafuata mtani, yeye anaiga. Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kupanda ndege wakiwa Haile Selassie Ethiopia. Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kuzindua tamasha la Simba Day, wenyewe wakawaiga. Sasa hivi tumeanzisha sasa Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kuzindua jezi katika mlima mkubwa Afrika, mlima namba 2 duniani. Kama anataka atupiku aende Everest. Nimemaliza.
Shukrani.